Karibu sana, microphone iko hapa. Ninajua liko jambo moyoni mwako, nenda kushare na watu wa Mungu. Karibu sana, nimefurahi kukuona. Alafu of course simama kwa hapa kwa sababu tuko live, watu waone hadi kiatu kwamba umegonga vitu sio vya nchi hii. Yaani kuna namna kama kamba imefungwa lakini sijui imefungwaje. Alafu mwandishi wa kitabu ametoka South Africa juzi, magoldi. Utanitesa wewe kwenye kipindi wewe. Jamani, mtu yote anayejua gold hata kama sio yenyewe ila ikikaa kama yenyewe tuwasiliane, kwa sababu kuna mateso yanakuja muda sio mrefu. Karibu sana ndugu mwandishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mengi ya kuzungumza lakini I'm overwhelmed. Kwa kweli sijui ninaanzia wapi. Ninawapenda sana, ninawapenda kupitiliza. Naomba ujipigie makofi wewe unayependwa na Lilian. Ziko kwaya nyingi sana Tanzania na huwezi kuamini kuna kwaya nyingi sana huko nje zinalalamika kwa nini hujatuita. Lakini choirs mlioko hapa, you guys are my favorite. Naomba makofi kwenu tafadhali. Neema Gospel Choir mpo? Piga kelele wewe.
Yes. Oh yeah.
Uinjilisti Kijitonyama mpo? Naomba makelele tafadhali kwa Yesu. Survivor, nawapenda sana, naomba makofi, makelele makubwa sana kwenu.
Yeah, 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 yeah.
RMS 7 mpo? Mpo? Sijaona, lakini lazima Mheshimiwa Waziri awaone. Naomba msimame tafadhali.
Hawa hawanaga wadada, kwa hiyo kelele zao ni za kiume.
Simameni, simameni. Jamani, hawa ni RMS 7 all the way from Morogoro, wame drive all the way kuja hapa. Naomba makofi kwao tafadhali.
Yes.
Wako vizuri kabisa. Jamani, ninawapenda sana. Nina mengi sana ya kuzungumza, lakini siku ya leo sio ya kuzungumza. I'm so emotional. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa siku ya leo. Ninamshukuru Roho Mtakatifu kwa kuniwezesha kuwepo hapa na kwa kuchagua wewe kuingia katika moyo wangu. You are my darling. I love you with all my heart. Nakupenda sana.
Wow.
Na ndio maana nimekuchagua, ndio maana nilikuandikia personal message ili uweze kufika na kufurahia pamoja na mimi. Nina furaha kukueleza kitu kimoja siku ya leo kwamba Mungu amenipatia partner. Nikiongelea partner siongelei husband, ninaongelea business partner mmoja mkubwa sana, na ninapenda kuchukua fursa hii kumkaribisha kaka yangu Sebo aje akuelezee huyu partner wangu ni nani. Naomba makofi sana kwa kaka Sebo.
Weka makofi mazuri tafadhali wakati boss wetu anakuja pale mbele, anaitwa Sebo.
Yes.
Mambo ni mazuri namna hiyo.
Mwenyezi Mungu anachaguaga partners popote utakapokwenda, yeyote utakayekuwa naye ni Mungu anachagua, na Mungu amenichagulia mtu na dunia inakwenda kubadilika kupitia huyu mtu. Kaka Sebo, karibu.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, waziri wetu, tena huyu ndio waziri anayehusika na sisi. Kwa hiyo akiwa kwenye jengo, ndio maana hata kuja kucheza hapa sijaja. Usije ukacheza vibaya ukamuudhi, kesho ukakutana na mambo sio. Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wetu, karibu sana. Mimi nina furaha kukuona, nina furaha kushare mawili matatu na wewe. Lakini sababu nyingine kwa nini hamjaniona nacheza leo, nimekaa katikati ya neema ya Bwana. Kama mliona kiti nimekaa huku kuzito, kule kuzito, nashindwa hata kusema maneno mawili matatu, hata kuangalia, nisije nikawa naangalia watu anambia bana, Yesu haruhusu kitu kama hicho. Kwa hiyo yani nimejikuta naangalia straight, yani naangalia sehemu moja tu. Lakini yote ni mambo mazuri. Kusema ukweli, siku ya leo ni ya furaha kwetu sisi kama familia ya EFM na TVE. Nikupongeze sana LILIAN Mwasha kwa hii kazi nzuri. Tunao ugonjwa mkubwa hapa Afrika ya Mashariki, inawezekana hata Afrika nzima, ugonjwa wa kutopenda kusoma vitabu. Huu ugonjwa upo na mama yetu amesema hapa, Mama Lili amesema kwa bahati mbaya hata mwandishi mwenyewe ana huo ugonjwa. Kwa hiyo tukiwa nao wengi wa kuandika vitabu ambao tunawafahamu, unajua sometimes connection zile zitakufanya ubadili tabia yako. Kwa hiyo ukiona mtu aliandika Lilian, aliandika Masanja, inawezekana tukatibu huo ugonjwa kuliko hata kukaa kwenye masemina na warsha na workshop nyingi sana. Kwa mimi
Ni sehemu ya kitabu.
na pia yani natamani sana isiwe kwamba sisi ndo tuliweka hii sound, kwa sababu kama tumeiweka hii Jumatatu kutakuwa na kazi kweli. Kwa hiyo Lilian, hongera sana kwa hii kazi nzuri. Mimi ni mpenzi sana wa kusoma vitabu, na kwa bahati mbaya sijaandika, sija publish kitabu hata kimoja, lakini mimi kama wewe nimeandika kitabu. Mungu akipenda mwakani na mimi nita publish kitabu changu. Nilivyoona hii title ya kitabu Darling, na hiyo Darling imeandikwa kwa capital letters, alafu listen ikawekewa exclamation mark. Hii ina maana kubwa, na wasi sana tusome hiki kitabu. Nafikiri humu ndani tutapata kwa nini hiyo darling iliwekwa kwa capital letters. Mimi kuna vitu na vihisihisi, lakini nataka nisome, labda kwenye forum nyingine tukiwa tunafanya book review naweza nikasema mengi, lakini sidhani kama ni kimakosa kwamba darling iliwekwa kwa capital letters alafu listen kwa small letters alafu baadaye kule kukawa na exclamation mark. Hiyo ni jambo kubwa. Nafikiri nimekushawishi usome kitabu hiki. Kama sijaweza basi tutakutana kwenye stuli ndefu ni washawishi zaidi. Kwa hiyo hongera sana Lilian. Wakati tumempokea Mheshimiwa Waziri, kwa napiga naye story kidogo, nikamwambia nahisi, yani nahisi hisi vitu vingi mimi. Nahisi katika vituo vyote nchi anavyoviongoza vya redio na TV, nahisi, sina uhakika, kituo pekee chenye department ya utafiti ni EFM na TV hii, nahisi. Lakini yeye ni waziri na kwa sababu ndo anatuongoza, labda baadaye siku nyingine ataniambia bana, nilienda kituo fulani Morogoro. Kwa Dar es Salaam nina uhakika hakuna, labda Morogoro wapi huku nikakuta wana research department. Sasa Mheshimiwa Waziri, huwa department yetu ya utafiti tunawatuma kila kota ya mwaka kwenda kufanya utafiti. Huu utafiti ni kwa ajili ya uendeshaji wa kituo chetu. Tayari wamefanya utafiti kuhusu usikilizaji na uangaliaji wa TV kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa kota ya kwanza ya mwaka 2023, maana yake mwezi Januari na mwezi Februari. Moja ya findings zao ni kwamba katika wasikilizaji wa redio na waangaliaji wa TV, katika aina ya mziki wanaopenda kusikiliza, aina zile tatu za juu, mziki wa gospel upo.
Makofi mengi sana tafadhali.
Na katika maudhui wanayoyapenda kuyasikiliza au kuangalia kwa TV, maudhui ya dini yapo kwenye top 3.
Wanainjili, makofi hayo hayatoshi.
Alafu cha kushangaza, kwa mara ya kwanza kuna redio ya dini imeingia kwenye redio 10 bora wanazopenda kuzisikiliza. Na Mheshimiwa Nape, kama nilivyokuambia pale nje, sisi tunatumia huo utafiti kufanya maamuzi ya kitaasisi. Tulivyoona hivyo tukasema sawa, tuna maudhui ya dini na muziki wa gospel tunaupiga, tuna kipindi pia, lakini kwa sababu wananchi wanapenda, lazima tuongeze frequency ya hayo maudhui na huo muziki. Ndio maana siku ya leo LILIAN MWASHA anakuambia amepata partner. Huyu partner amekuja kwa sababu ya utafiti tulioufanya. Tukaona tunahitaji kuengage mtu ambaye anaweza akatuletea maudhui zaidi ya dini na kutuletea muziki zaidi wa dini. Sasa mabibi na mabwana, nawakaribisheni sana. Nimeambiwa kuna jambo limeandaliwa kwenye hii screen. Tuangalie kwanza, alafu sasa tutamjua partner ni nani na mambo yakoje. Unajua mambo ya kidigitali sana, tusiongee sana. Ndugu zangu, hebu wekeni maneno hapo.
Tafadhali macho yote pale tuangalie hicho kitu kinakuja. Church on Fire. Jamani, tupige kwanza makofi ya hiyo kitu.
Church on Fire. Church on Fire. Toka enzi zile za Bwana wetu Yesu Kristo, tulipewa amri moja kubwa, nayo ni upendo. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ni sisi tena tumekuja kwako kubadilisha mchezo wa imani katika Kristo. Ni sisi tusiyofungwa na dhehebu lolote. Tunaamini kwamba yule anayemwamini Kristo hana tofauti na sisi. Sisi ndiyo upendo wa Kristo. We are the Church on Fire for Christ. Tumekuja kuwasha moto wa imani. Tumekuja kuwasha moto wa upendo. Njoo ungana nasi kuwasha moto wa Kristo ndani ya Church on Fire. Kanisa kubwa lenye moto wa Kristo ndani yake likiongozwa na mtumishi wa Mungu LILIAN MWASHA. Pembeni yake akiwa na Bishop MASANJA Mkandamizaji, wakisaidiwa na baba yao mzee wa Fire Mchungaji Richard Hananja. Tukutane ibadani kila Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 ndani ya EFM na TVE.
Piga kelele.
Church on Fire.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.